Nashukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri. Nianze kumsaidia mume wangu kazi. Kiukweli anafanya sana kazi. Ananiogesha, ananipikia. Kiukweli mume wangu ana mapenzi ya dhati sana. Unajua, nilikuwa nasoma tu kwenye hadithi, kuna wanaume wa hivi na hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hadithi hizo zimekuwa kwangu. Hatimaye nimeanza kuona live. Kiukweli nina bahati sana kumpata mume wangu Kazora. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumzidishia upendo kwangu. Nampenda sana mume wangu.
Ah, mdogo wangu saizi njia imeshanizoea kweli yani. Yaani nishatembea hadi utafikiri njia nimeitengeneza mimi yani. Yaani naweza nikatembea hata kama nimefumba macho yani. Wakati zamani ni kitu ambacho nilikuwa sikiwezi kutembea kwamba nitembee kwa mguu mbali mrefu. Yaani maisha yanaenda kasi sana. Maisha yanaenda kasi sana sana sana.
Ndo makadirio ya Mwenyezi Mungu hivyo anavyotaka. Sasa unataka uishije jamani? Utaishi maisha haya tu siku zote kwamba maisha ya raha bila shida wala changamoto? Ndo maisha yanavyokuwa. Naomba nikusualike swali sasa kabla hatujafika mbali.
We uliza tu, uliza tu. We kuwa huru, niulize tu, niulize tu. Wala hamna shida, hamna shida, hamna shida mdogo wangu. Uliza.
Haya, ukifika eneo la tukio unasemaje? Naomba niambie unavyosema ukifika eneo la tukio. Ashum, sasa ndo tumefika eneo la tukio, unaanza kusemaje au unajielezeaje?
Hivi we Nshomile unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo wewe unaona mimi labda ni mtoto mdogo sana, sijui kujieleza, sijui kuongea. Unajua wewe naye wakati mwingine akili zako zinakuwaga kama vile umemwachia mke wako nyumbani. Mimi naona akili zako kama umemwachia mke wako nyumbani hivi. Sasa unaweza ukaniuliza swali dogo kama hilo, mimi mtu mzima hivi. Kwa hiyo mimi nimeanzisha safari toka jana hadi leo tumeanza kwenda. Sijui naenda kuongeaje au kisa ni nini, au labda umeona kuna kitu gani ambacho kinanishinda kwenda kuuliza chochote, au umenionaje, labda umenichukuliaje kwanza Nshomile?
Ah, sasa hilo la kuacha akili nyumbani kwa mke wangu huko umefika mbali. Mi tunaongea mambo ya hapa, wewe unaingiza mambo ya mke wangu. Sina maana hiyo kwamba wewe ni mtoto mdogo, hapana. Nina maana kwamba nahitaji nipate majibu sahihi kwamba unaenda kuongeaje, utaongea hivi. Nataka usije ukavuruga, ukaniaibisha mimi. Si unajua mimi na wale watu tunaheshimiana.
Yaani wewe naye kwa kujipendekeza bana. Si mtacha kujipendekeza lini tu. Sasa unavyosema kwamba wewe mnaheshimiana. Kwa hiyo mimi wananidharau sasa. Mimi wananidharau eti wewe ndio wanakuheshimu. Wewe ni nani hasa hadi wakuheshimu? Wakikuheshimu wewe wanakuheshimu wewe kwa sababu uko chini yangu mimi. Hilo inabidi uliweke kwenye akili yako. Wewe unafeli wapi na wewe? Nyinyi Wahaya si mnakuagaje yani? Yaani mnakuaga mazoba zoba tu yani. Mimi hata siwaelewagi kwa kweli. Wewe ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, ni mtani wangu, lakini saa zingine unakuwa mjinga tu yani. Mimi nakuchukulia zoba tu. Ah.
Kumbe ngoja tufike, jibu tutalipata, ngoja tufike tu, usipoanza kutafuna hadi meno wewe. Mimi nakujua wewe. Sawa, mimi zoba, lakini mimi ndo nitakaanza kuuliza swali. Yaani wewe leo mimi nakuacha utafune meno yako yote ya mdomoni, sintokubali hata kidogo.
Ah, kipenzi, umeona leo wazazi wangu? Aise, ndo hivyo, si umeona sasa. Kumbe maskini, nyumba itaka kuwekwa bondi. Aise, na wazazi wangu wanatia huruma. Lakini ndo maisha, itakuwaje sasa? Unaona, ndo nilikuwa nakwambia, twende tu tukawaone. Kumbe kulikuwa kuna kitu kimetokea maskini.
Lakini mimi venye naona kama ile nyumba ina thamani kidogo sana. Alafu bondi walipewa pesa mingi, milioni 12 kwa nyumba ya thamani ya milioni 3. Mimi naona kama wazazi walipata faida. Milioni 12 pesa mingi aise, sio kwa thamani ya nyumba ile.
Mbona umesema hivyo baby? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini sasa?
Hapana, ni mawazo yangu tu venye najisemeanga kwenye ubongo wangu. Hapana, wala usichukulie chochote, ni mawazo yangu tu venye nakuanga.
Unajua mwanangu, ungeniacha tu nikamfundisha, anadharau sana. Kumbe ndo yule mke unasema sijui ndo meneja. Yaani anadharau sana. Ningemfundisha mimi ni nani? Unajifanya tu unamtetea mtu kakuumiza. Amekuumiza kabisa mwanangu, pole kwanza. Ah, ungemfundisha.
Yaani sasa hivi mama ungekuwa monchwari nakwambia. Hivi unamjua yule? Yule ndo Ashangedele mwenyewe sasa kama hujui. Yaani mama yule haogopi kwenda jela. Ashaye kumpiga mme wake nusu auawe. Huyo ni mwanaume leo we mama. Mimi nimekuonea huruma. Hata kama ameniumiza we mwache tu mama, mwache. Yaani hilo ni zaidi ya gaidi mama. Shauri yako. Wewe jifanye tu na mdomo mdomo. Mimi simo. Mimi sasa hivi mamangu kwanza mdomo umeshaniponza. Sasa hivi mama mimi sitaki kabisa maneno na mtu, sitaki mama.
Mheshimiwa, habari za mida tena mheshimiwa. Ni njema tu kijana. Bila shaka wewe ndo umenipigia simu, si ndio? Ndiyo, mi ndo nilikupigia simu. Si unajua kuna wakati unahitaji utengeneze mahusiano na watu walioko ngazi za juu kidogo. Manake wewe ndo unahusika na mambo ya usalama kila kitu. Sasa mi nikiwa kama mfanyabiashara mkubwa hapa mjini, ni vyema sasa nikatengeneza mahusiano na wewe na tukawa na ukaribu pia. Lakini pia kuna faida nyingi sana tukitengeneza ukaribu mimi na wewe. Kwa sababu mimi kazi zangu zina changamoto nyingi sana, nakutana matapeli na vitu vingi vingi sana. Kwa hivyo pia wewe ni muhimu sana pale napoona kuna changamoto na kuuliza na nakuwa nahitaji msaada wako. Kwanza brother, naomba sana, nahitaji mimi na wewe tuwe marafiki kama hautojali. Na pia nikukumbushe kwamba afisa yoyote yule wa askari au askari wa kawaida ana jukumu la kuwa rafiki na raia wa kawaida. Nadhani brother, hilo nipo sahihi, si ndio? Ndio, upo sahihi kabisa, upo sahihi. Unajua hivi vitu wachache sana wanavyovifahamu. Watu wengine hutuchukulia sisi kama vile labda ni watu ambao ni maadui wa raia, lakini hapana, sio kweli, sio hivyo. Unajua sisi tuna jukumu pia la kutengeneza mahusiano na urafiki na watu kama nyinyi. Uzuri na opportunity ulionao ni nzuri sana. Wewe ni businessman, alafu mimi ni officer police, kwa hivyo tutaenda vizuri sana. Mi nadhani kwanza nimefurahia sana na nimekupenda na naona una sifa za kuwa rafiki yangu. Niambie sasa, ulitaka labda pengine tufanye vitu gani? Tufanye vitu gani kati yetu? Nikiwa kama Regional Police Commissioner na kukaribisha sana ofisini kwangu. Karibu sana, muda wote ule nipigie simu unapokuwa na shida, wala usijali kabisa. Mimi niko pamoja na wewe na nimevutiwa na wewe kiukweli. Nimekupenda bure, nimekupenda bure. Sasa brother, nikombe jambo moja, kama hautojali, naomba basi jioni ya leo basi tutoke dina na nitakuwa na mazungumzo na wewe kidogo ya ukaribu sasa, ambayo ni tofauti na ofisi, tukiwa kama marafiki, inabidi tukae tuzungumze, tubadilishane mawazo, au unaonaje brother? Tatizo halipo, lakini zingatia jambo moja. Utakaponialika iwe ni hoteli kidogo yenye hadhi na iwe isiwe hoteli ya watu wengi kidogo, na walau basi ningependekeza utafute hoteli yenye nyota 5, yenye hadhi ya nyota 5, walau itatufaa tukae tuzungumze vizuri. Usijali, mimi nipo. Ukishaandaa maandalizi yako vizuri, mimi nitaandaa project zangu. Kufikia jioni tutakuwa tuna nafasi, tutakutana tuzungumze. Wala usijali, hamna neno, mimi nipo mdogo wangu, nipo. We cha usiku. Sasa mbona sione kitu kinachoendelea sasa? Watu wameshaenda muda mrefu, lakini bado umenigandisha tu hapa, na mimi nataka niende nyumbani. Si unajua kule nyumbani hamna kitu, inabidi niende na kaa chochote. Hebu niambie basi, niangalizie basi hicho walichokuachia angalau.
Yaani we cha pombe unawazaga pesa tu. Kwa hiyo kusikia majibu aliyokupa. Sasa alikwambia hadi akaongea na mke wake nyumbani. Hivi ukoje? Unafikiri watu wanatembea na pesa? Unafikiri hapa ni kijijini eti? We ikipatikana mimi nitakuangalizia. Wewe si umesema mambo yameenda vizuri na ndio uliongea naye. Wewe subiria ndani ya siku mbili hela zinakuja, mimi nitakuangalizia kazuri. Najua unavyopenda pombe. Unasema hata nyumbani kwako kwanza nyumba yako yenyewe hata huijali, hata kutoa matumizi hautoe. Hapo unawaza pombe tu lione. Kukukodi siku moja tu ushaanza kutumbua macho.
Sawa cha usiku. Wewe najua unaongea mambo mengi. Alafu sio unanitukania pombe yangu mimi. Pombe yangu acha kuitukana. Bora unitukane mimi kuliko kuitukania pombe yangu. Mimi naenda, lakini kama ukiniletea ujanja ujanja ukitaka kunidhulumu, mimi sintokuelewa. Hizo siku mbili mimi narudi. Sintokuelewa kabisa. Milioni 12 nadhani ni pesa kidogo. Yaani siwezi kukuelewa mimi. Siwezi kukuelewa kabisa. Na ujue kwamba umekodi kichaa, umekodi kichaa.
Ni kweli nilikodi kichaa. Yaani hili linawaza pombe tu. Hebu nenda zako huko. Mimi nataka nifanye shughuli zangu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni suna kumwandalia mwanamke chakula kitamu anachokipenda.
Leo nahitaji niandae chakula kizuri zaidi, maana mke wangu ameanza kuonyesha dalili za kutokuridhishwa na mimi kumpikia. Anaona sasa ameanza kurejea kwenye afya yake, anahitaji aanze kupika mwenyewe. Sasa hizi dakika za mwisho mwisho nimfanyie surprise ya vitu vizuri sana, nipike chakula kitamu na tukile kwa bashasha na utani mwingi mwingi. Alhamdulillah, umerejea kwenye siha yako, mashallah. Haya, ndo hapa tumefika. Gonga sasa. Na aje mlinzi ujieleze.
Sasa umeanza kukosea. Nagongaje mimi sasa wakati wewe unajua kabisa kwamba wewe ndo anakufahamu. Alafu wewe unajua wewe ndo mlinzi mwenzake, anaweza akaja ukaanza kumjibu mambo ya kiaskari askari, mambo ya kijeshi jeshi, wewe unajua. Wewe gonga tu. Hata kama akija akiuliza wewe useme wewe ndo una appointment na Sofia. Unajua mimi nikisema mimi Sofia si unajua tena. Alafu sitaki kumuumiza Sofia saizi nyakati hizi. Sofia yuko kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo hebu naomba tu nisaidie. Nisaidie tu basi ufanye hivyo basi tuingie. Tukishaingia mimi ndo nitaeleza mambo yote. Mimi ndo nitaongea kila kitu. Wewe hautaongea zaidi ya salamu tu. Nisaidie tu mdogo wangu kwa hilo. Nisaidie tu.
Oh, mala wa haya mazoba. Oh, mala nshemile weso kitu. Mala nini nini. Kumbe kananitegemea karibia kila kitu. Muone. Haya, ngoja nigonge nikusaidie tu.
Nikifikiria sura za hawa madada walivyo wazuri hadi kichwa kinaniuma. Kweli mzee Rabani ataacha salama kweli? Hapa furaha yangu imeenda kupotea. Mele, fanya kitu Mele, fanya kitu. Mkurugenzi, kuna wadada wamekuja kwenye interview.
Ati sasa si ungewapeleka chumba cha interview, lakini umeshahakikisha kwamba umejiridhisha wako vizuri, maana ati si unajua inabidi wewe kwanza unahakikisha unamkagua mtu kwanza na anatoa maelekezo ya kutosha.
Bosi, kiukweli nimekagua CV zao zote nimeangalia, na upande wa afya pia sikuacha. Wanaonekana ni waathirika bosi, sio wazima.
Sasa ati wewe secretary, kwani wewe ati umejuaje kwamba wao watakuwa ni waathirika? Au wewe siku hizi macho yako na vipimo? Yaani najua na wewe bana.
Bosi, watu unaangalia tu. Yaani mtu ukimwangalia bosi aliyeathirika unajua tu tayari. Kwa hiyo haja hata ya kujiridhisha, sijui uangalie nini bosi.
Yaani ati na wewe kwa kweli mchumba wangu. Yaani una wivu sana kwa kweli. Alafu una waziwazi sana na mimi eti. Au itakuwa watoto waliokuja ni warembo sana. Sasa unaamua kwanza kuweka vizingiti. Hapana, mimi siko hivyo. Wala hata haina haja hata kwanza kuweka visingizio kwamba eti ni waathirika. Mimi ni wako tu, wala hata usijali. Ondoa shaka kabisa. Yaani wivu jamani. Ngoja ati nikawaone sasa warembo waliompa waziwazi mchumba wangu wakoje.